Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kama zote kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Konde Boy Harmonize Jeshi yao yao. Jeshi bana ameweza kuandika hapa ujumbe kwenye page yake ya Instagram, baada ya kuposti video akiwa kwenye gari akiwa na picha ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini pia akawa ameposti picha video nyingine ikimuonyesha watu wanamshangilia kweli kweli kwenye page yake ya Instagram. Hapo kwenye story inaonyesha watu wakimshangilia kweli kweli. Yeye akaja akarusha vijembe kwenda kwa wasanii kama kina Diamond Platnumz ambao wanajikuta ni wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Konde Boy akarusha kijembe kwa kusema kwamba nitakuwekea video kwanza uweze kuona na kitu ambacho amekiposti Konde Boy na alichokiandika baada ya kuposti hizo video. Ameposti video za watu wengi kweli kweli wakimshangilia akiwa juu ya gari, halafu akasema kwamba jeshi, akasema jeshi kama jeshi, watu ni wengi kweli kweli wakimshangilia, wanamkubali. Halafu pia akaposti akasema kwamba thank you kwa upendo ambao wanamuonyeshea hawa mashabiki. Hakuishia hapo, akasema kwamba tuliwaambia sisi tambeni pande zenu, mtaani na Spotify ni kugumu sana. Kwa hiyo unaambiwa wimbo wake Harmonize ambao ni Single Again, Spotify unafanya vizuri na ni miongoni mwa nyimbo kubwa Afrika ambazo zinaongoza kwa mauzo Spotify. Ngoma yake ya Single Again ndio maana ameweza kurusha kijembe hicho kwenye page yake ya Instagram kwamba tuliwaambia tambeni sehemu zenu, lakini mtaani huku sisi tuna mashabiki wengi sana ambao wanatupenda. Spotify na huku mtaani ni kugumu kweli kweli. Hapa akasema kwamba muite mtoto wa Samia Suluhu Hassan. Huyu ni Konde Boy akiwa anaonyesha uwezo wake na kwamba mimi jamani niko vizuri kweli kweli. Akasema kwamba pia akaja kuongeza ujumbe mwingine akasema kwamba jinsi ya kuleta furaha kwa rais wako pamoja na waziri mkuu wako, akiwa ameposti video akiwa anacheza pale ama piano yake, akamtagi pale Samia Suluhu Hassan pamoja na Kassim M Majaliwa. Hawa viongozi wa juu kweli kweli. Konde Boy akiwaburudisha wakipata burudani kutoka kwake. Wewe sema kwamba jeshi kama jeshi ni moja tu, wengine watabaki tu kumuiga siku zote na hakuna wa kusimama mbele yako brother. Tunakupenda mno, tunakuelewa sana. Kwamba hakuna wa kusimama na Konde Boy. Konde Boy tunamuelewa na tunamkubali sana. Huyu akaja Konde Boy akasema kwamba thank you, akasema kwamba asanteni sana. Thank you my president, asante rais wangu, ndani yako kuna huruma na upendo mkubwa sana. Natambua na kuthamini heshima hii ulionipa mimi na upendo wako mkubwa kwa wasanii na sanaa kwa ujumla. Mungu akutilie wepesi na uendelee kuzigusa sekta zote, kuzigusa kwa maanisha muhimu zenye tija katika taifa lako hili tukufu Tanzania. Ni kuahidi tu ya kwamba tunasimama na wewe, tunatamba na wewe. Full stop. Mazungumzo, majadiliano, tukutane 2030. Kazi iendelee. Samia Suluhu Hassan. Wakaja kumwambia kwamba ila we jamaa nakuchukia baraa. Kwanza na kwa unfollow toka ile siku umejishobokesha kwa Alikiba hadi leo sina hamu na wewe. Wasema kwamba hiyo 2030 umekubaliana na familia yako au wasema uchelewi kumchola na huyo mama Samia Suluhu Hassan kwenye paji la uso. Wasema Konde Boy kiukweli na mashabiki wa kutosha, mwamba unaopiga mwingi sana. Hongera sana mzee baba. Wasema kwamba jeshi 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 Konde. Wasema kwamba Konde una kitu, ndo maana viongozi wanakuamini, usije ukawaangusha kaka, endelea hivyo hivyo. Wasema Chris Brown, Chris Brown, Bobby Shmurda, Selena Gomez, njoni muone huyu hapa mwamba anaopiga mwingi kweli kweli. Wewe ni namba 1 kabisa, hakuna kama wewe tena bro. Jeshi, you are on top of the world. Basi kwamba jamani, huyu jamani hatari kweli kweli. Tunasimama na wewe Konde Boy, tunakuelewa sana mzee baba. Waso kama anasemaje? Hiki kijiti upewe wewe uongoze tu hii nchi, maana Konde Boy mashabiki ni wengi kweli kweli, wanakukubali mno.
Tembo ni moja tu na ndo mkubwa kuliko wote mbugani. Jeshi hawakuwezi kabisa kama ambavyo umeimba. Sisi wengine tunaogopa tu kupotea kama Roma kusema, ila umezingua, kwa nini usitoe nyimbo nyingine? Anasema kwamba Konde Samia iko loud, clear kabisa, tunakuelewa mzee baba. Wanasema kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Huu jamaa anajua kweli kweli. Mabibo leo mzigo mpya, okay. Wasema the king of Bongo Flava ni wewe. Mapenzi gani nishangilie hivyo halafu isiingizi hela kama si ujinga ni nini? Konde ana pesa, Konde masifasifa kama yote. Wasema umeamua kupita mnadani Jumapili, ulijua kama kuna watu niga, wewe una akili sana. Kama mtu ana mtaji mdogo, okay. Wasema kwamba ina tembo jamani, wewe ni tembo la matembo Bakhresa. Tunakuelewa. Anaitwa tembo la matembo Bakhresa, yule ni tembo la matembo Dangote. Wasema kwamba Simara Masimba Dangote, alafu hapa ni tembo la matembo Bakhresa. Mganga wa Harmonize dawa zake ni za chini ya bahari huko ndani ndani kabisa. Huyu jamaa anaopiga mwingi sana mzee, unajitahidi mno. Wasikwamba kuna nini tena jamani huko, hata 2025 haijafika. Rais anavyoungana na Harmonize utasema huyo Hamo ni mtu sasa. Wasema jamani, alafu ukute eti Simba mzee Diamond Platnumz mzee anataka kubishana na jeshi, ili hali mwamba ni moto kuotea mbali. Tanzania nzima tunakubali sasa hivi, hakuna kama wewe. Wewe ni moto wa kuotea mbali, watake wasitake. Nasemaje? Konde Boy ni moja tu nchi hii, wengine endeleeni kula, msubirie huyu mwamba akishamaliza kazi zake ndo mtakuja kumwiga, ila wengine mke kwa kutulia kabisa. Nasemaje? Huyu ndo number one kabisa artist kutoka East Africa kwa sasa. Mtasubiri sana kumshusha. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini sitapanao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pia na 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tutapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndipo Mola akijali kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me again. Ciao.